Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na BABA LEVO na Hamisa Mobetto, na kuna watu wengi wameweza kujitokeza kuweza kumshambulia BABA LEVO kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, na walio wengi wamekasirika sana kwa sababu BABA LEVO kilichojitokeza ni kama vile ameweza kuwadhalilisha wanawake kwa kuweza kupitia Hamisa Mobetto.
Ndio.
Wanawake wamereact, wanawake wamemshambulia sana.
Wanawake wamekuwa na hasira sana kwa sababu ilikuwa ni siku yao ya kusherekea siku ya wanawake duniani, alafu BABA LEVO naye akaongea vitu anavyoviongeaga siku zote.
Yeah, sasa unaambiwa Hamisa Mobetto nje na uwepo wake. Of course nimepata kuziona comment nyingi sana ambazo zinaonyesha namna ambavyo BABA LEVO ameshambuliana na watu maarufu, mastaa mbalimbali ambao amekuwa akifanya vizuri, lakini pia wale ambao sio mastaa kivile, lakini pia amebahatika kuwa na jina mjini, basi nao pia wameweza kumtetea sana Hamisa Mobetto.
Sana.
Nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti ya BABA LEVO na kusoma baadhi ya comment mwana HAS_BILLION, ili nawe pia uweze kutambua kile ambacho kimejitokeza. Nimegundua CARRYMASTORY, mrembo wangu kabisa huyu, amekuwa upande wa Hamisa Mobetto na kutokubali pia BABA LEVO kuwadhalilisha wanawake.
Ndio.
Unajua CARRYMASTORY ni mrembo, eh?
Ni mrembo.
Ni mrembo mrembo kweli, lakini pia ni mwanamke.
Yeah.
Na kama mwanamke pia linapojitokeza swala la mwanamke kushambuliwa, ni lazima asimame upande wa haki ambao yeye anaona kwamba hapa ni sahihi kwangu kuweza kupasimamia.
Yeah.
So kwa upande wa CARRYMASTORY pia aliweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na BABA LEVO, na mara baada ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Instagram ambayo inamilikiwa na BABA LEVO, akawa naye pia ametoa maoni yake kwa kile ambacho BABA LEVO alikuwa amekizungumza.
Yeah.
CARRYMASTORY aliweza kujibu comment ambayo BABA LEVO alikuwa ameiandika. By the way, kwa wale ambao wafahamu kabisa, BABA LEVO aliandika hivi, ujumbe wake ambao alikuwa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni kwa lengo la kujitetea. Akawa amesema hivi: shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe? Nimemtaja Misa. Naomba urudie kusikiliza vyema video nimekuwekea hapo, then swipe left. Alikuwa amepost kwenye akaunti yake ya Instagram, na mara baada ya kuweza kupost kwenye akaunti yake ya Instagram, ndio ujumbe ambao ulikuwa umewekwa kwa ajili ya Hamisa kuweza kusikiliza, akawa ameujaza mle ndani.
Yep.
Na labda kidogo kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kusikiliza, tunaweza tukawapa wasikilize kidogo kabisa waweze kuelewa kile ambacho alikuwa amekiongea BABA LEVO, halafu tuwaweke karibu na CARRYMASTORY namna ambavyo ameweza kujibishana na BABA LEVO kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Yep.
So Mwana HAS_BILLION aliongea hivi.
Misa Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa. Naona watazaa mbwa tu. Ule ni Vunja afata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha. Na ukiendelea ukituma machawa, mimi nashambulia Ikulu. Oh, si kwa sababu ya Misa. Misa Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa. Naona watazaa mbwa tu.
Mwana HAS_BILLION, unaweza ukawa sehemu ya watu ambao unatoa maoni pia kwa njia ya comment kwa ile kauli ambayo BABA LEVO ameitoa.
Yep.
Yeah, na unaweza kutuambia pia ni nini ambacho wewe umekiona. Sasa watu wengi wamejitokeza, lakini pia CARRYMASTORY amekuja hapa. Cha kwanza akamwambia BABA LEVO, tunakuomba upunguze utoto. Tunakuomba usituone sisi ni wajinga.
Wajinga.
Hii kauli ya CARRYMASTORY unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamaanisha, eh?
Hii kauli ya CARRYMASTORY. Alikuwa anamaanisha kati ya Misa na Hamisa ni majina mawili tofauti, na vile vile huu ujumbe umemgusa kama yeye mwanamke.
Yeah, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa amereact kwa kile ambacho BABA LEVO alikuwa amekizungumza.
Yeah.
Lakini pia nimeona BABA LEVO naye pia kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona ni sahihi, aliamua kumjibu pia CARRYMASTORY. Akamwambia hivi, wewe ndio umeyakuwa.
Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Sasa tujue alikuwa anamaanisha nini?
Wewe ndio umeyakuwa. Nadhani alikuwa anamaanisha wewe ndiye ambaye umeyakuza.
Umeyakuza.
Yeah, ukisoma haraka haraka na of course mrembo wetu CARRYMASTORY aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram pia kuweza kuposti kile ambacho BABA LEVO alikuwa amekiposti, na ikawa ni sehemu ya vitu ambavyo pia aliamua kuviweka hewani. Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kuviona, na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 watakuwa waligundua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah. Nini ambacho kinaendelea?
Yeah, so ikawa ni hivyo, lakini pia nimeona CARRYMASTORY kuna watu ambao wamekuja kumtetea. Yes, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wakaweza pia kuzungumza vile ambavyo na yeye alikuwa ana kitua kama sehemu ya maoni. Kuna ambao pia alipata nafasi ya kuja kumtetea BABA LEVO bwana. Kuna jamaa anaitwa Donald Mwita alikuja akasema, mbona mnalazimisha yeye kasema Misa na sio Hamisa? Unaweza kuona kuna baadhi ya watu ambao wanaonesha kabisa kwamba wao pia wako upande wa BABA LEVO. Lakini pia kuna mtu kama It's Geeky alisema hivi, tena tutaendelea kuripoti hii peji yake tuone ataishia wapi huyu mwanaume, do ana mdomo mchafu.
Lakini Jaymond anakwambia, kaka, hapa hata mwanangu Alvin lazima aelewe Misa ni nani.
Yeah.
Kichwa cha habari ni mkamalia aka aha aha.
Yeah. Inabidi tuelewe kwanza na maana yake ni kitu gani, kwa sababu ya tuelewe maana halisi ya hili neno, kwa sababu BABA LEVO bwana ameamua kuongea hivyo alivyoongea akiwa na maana zake anazozimaanisha, lakini ni ujumbe ambao umewagusa wana HAS_BILLION walio wengi, na ni ujumbe ambao pia nadhani kwa kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kufika hapa atakuwa ameelewa kila ambacho kilikuwa kimemaanishwa hapa eh?
Alama. Okay.
Yes, so mwana HAS_BILLION bwana, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi, lakini pia usiache kutuachia maoni yako. Wewe umeelewa nini kwa kila ambacho ameweza kukizungumza BABA LEVO? Unapata ile picha halisi ya kila ambacho yeye anakisema. Yeye anakuambia kwamba aliyemaanisha hapa sio Hamisa bali ni Misa. Nani ni Misa? Kwako unahisi Misa ukija straight amefupisha Hamisa ama ni jina la utani ama ni mtu mwingine?
Hamisa kifupi chake ni Misa. Huwezi ukamwita Hami, ni Misa. Kwa hiyo hapo ni kwa hiyo hicho ni kifupi cha Misa
Misa. Na ukisema Hami unaweza ukaenda kwenye jina la kike.
kwenye jina la kike.
Okay. So bwana amezungumza hivyo kwa upande wake yeye, na kwa wale ambao amekuwa akifuatilia zaidi mitandao ya kijamii, na uhakika watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Yep.
Na kwa upande wa BABA LEVO na upande wa CARRYMASTORY, naona kwa asilimia kubwa wote wameamua kureact na hawajapendezwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Yep.
Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, ili uendelee kuzipokea update zetu 24/7. Kazi yetu sisi tutaendelea kukuweka hewani kwa kila update ambayo tutakuwa tumeipokea ama tumeipokea. Wewe endelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili pia kuzipokea 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,